Tanzania ya sasa nikiitazama, Tanzania yapendeza. Tanzania ya flyover, Tanzania yenye standards gauge, Tanzania ya reli ya kati mpaka kaskazini wo, wo, wo. Tanzania ya Bombardier, oh Tanzania yapendeza, oh Tanzania yang'ara sana, Tanzania yapendeza, oh Tanzania yang'ara sana. Napenda uelewe wewe japo kidogo mambo mengi yeye ambayo ameyafanya na kadhalika. Lengo langu kubwa la kuwaita hapa ndugu waandishi wa habari ni kuzungumzia kazi zangu ambazo naenda kuziachia, na kazi ambazo naenda kuziachia na nyimbo ambazo takriban tano ambazo naenda kuziachia. Nyimbo ya kwanza ni nyimbo ya Tanzania ya Magufuli, na nyimbo ya pili ni nyimbo ya Salim Asas. Kwa nini nimeimba nyimbo ya Salim Asas? Salim Asas kama Salim Asas amekuwa msaada mkubwa sana kwa sisi wasanii mkoani Iringa na Tanzania nzima kwa ujumla. Salim Asas amekuwa akisaidia watu bila kuchagua dini, kabila, bila kuchagua wewe umetokea wapi au anakufahamu akufahamu. Lakini kitu kingine, Salim Asas bwana amewasaidia vijana wengi kupata ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama msanii nikaona sio mbaya kama nikatoa kama zawadi yangu kumkabidhi Salim Asas kwa kumwimbia nyimbo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisaidiwa lakini hawajawahi kuona kitu kama hicho kifanya. Na Salim Asas kwa miaka yote amekuwa akifanya kazi ambazo alikuwa anatakiwa afanye mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini, lakini yeye amekuwa amezifanya. Na nyimbo yangu ya Magufuli nimeelezea vitu ambavyo amevifanya rais wetu, kwa sababu ukiangalia ni vitu vingi ambavyo amevifanya, kafanya vitu vikubwa sana. Nimefanya audios, nikafanya na videos, na ni nyimbo ambazo zipo katika maazi ya tofauti. Nimefanya katika style ya zukurumba na nimefanya nyingine katika style ya dance. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye naimba Bongo Flava, lakini kwa sasa hivi nimeamua nigeuke nifanye kitu kama hicho, kutoa zawadi kwa Watanzania wangu, sababu pia rais wetu amekuwa msaada mkubwa sana kwa sisi wasanii. Tunasafiri kwenda nchi za nchi vizuri, tunafanya show kule vizuri, tunarudi Tanzania tunapokelewa vizuri. Kwa hiyo ametanua sana game letu la muziki, kwa hiyo tunajulikana sehemu nyingi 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 sana. Mimi kama msanii, na ndio msanii wa kwanza kufanya nyimbo Nyanda za Juu Kusini ya kumpatia zawadi yeye. Na nyimbo ya tatu nimefanya nyimbo ya kumsifia Mheshimiwa Makamu wa Rais, mama yetu, kipenzi chetu, sababu wasanii wengi wamekuwa wanaimba nyimbo lakini yeye wamemsahau. Lakini mimi nimeamua niimbe nyimbo ya kumsifia mama yetu, kumpatia pongezi, kumshukuru, kwa sababu mama yetu sasa hivi amewasaidia kina mama wengi. Sasa hivi wamekuwa wajasiriamali, wamepata mitaji. Kina mama sasa hivi wanaweza kuendesha familia zao wenyewe kama wenyewe bila kutegemea hata waume zao. Na nyimbo yangu ya tano, ya nne ni nyimbo ambayo nimeelezea Iringa. Nimeisifia Iringa yetu jinsi ilivyokuwa. Iringa yetu ni nzuri, Iringa yetu inapendeza. Ukienda pale Nduli kuna uwanja wetu mkubwa kabisa wa airport ambao umejengwa kisasa kabisa. Kwa hiyo nimeisifia, nimeelezea vitu ambavyo vinapatikana Iringa na nimeelezea kwa nini Iringa. Kwa hiyo maana kuna watu ambao wanafanya hivyo. Ndio maana unatakiwa ujiulize kama kuna wasanii wengine wapo wengi kama mimi, lakini wao wameshindwa kufanya idea kama nilivyofanya mimi, kwa sababu wao wamekosa timu ambayo inaweza ikawasaidia. Ila mimi nimepata watu ambao wamenipa idea na wakanishauri, bwana, ukitaka ufanye fanya hivi na hivi na hivi. Ndio maana leo niko hapa. Mimi ni msanii na mimi nacheza na fursa, na mimi sitafuti nafasi ya kwenda kuimba kwenye kampeni, kwa sababu najua kwenye kampeni kuna wasanii wengi na kuna wasanii wengine wakubwa kuliko mimi, lakini mimi naamini ikimpendeza Mungu wakanipa nafasi ya kufanya kampeni kitaifa nitafanya, na ikimpendeza Mungu nikafanya kampeni hata kimkoa, mkoa wa Iringa nitafanya, kwa sababu ila target yangu kubwa ni wakilishe ujumbe wangu, nitoe kama asante. Kwa hiyo mimi ina maana kwa mfano Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli akaziona nyimbo zangu, mimi nitafurahi, sababu nitakuwa malengo yangu ambayo nimeyapanga ni yeye azione kazi zangu na ajue kama Iringa kuna kijana anayefanya mziki na huyu kijana anasaidiwa na Salim Asas. Kwa hiyo mimi moyoni mwangu nitafurahi, nitakuwa nimeshusha kitu fulani kizito ambacho kiko moyoni mwangu. Kwa hiyo mimi lengo langu kubwa yeye aone kazi yangu ambayo naifanya mimi Eze Nice kama Eze Nice na msanii kutoka Iringa, kwa sababu issue kubwa watu wengi wamejua kama vitu vizuri vinaweza vikafanywa na wasanii wakubwa, kumbe tofauti. Hata sisi wasanii wadogo ambao tunachipukia tunaweza tukafanya vitu vikubwa vikashangaza jamii. Ndio kitu ambacho nimekifanya mimi. Nimefanya kitu ambacho kinashangaza jamii, lakini ni msanii ambaye mdogo. Kwa hiyo kama mheshimiwa ataona kazi zangu na wakanipendekeza Mheshimiwa Humphrey Polepole, nikaingia kwenye kampeni, pia nitashukuru, ingawa ni kila kitu Mungu anaweza akapanga kikawezekana.